Wakaazi wa kijiji cha Ishaweri katika mtaa wa Ng'enda katika eneo la Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu, wanaishi kwa hofu baada ya kuzuka kwa kundi la wahalifu linalodhaniwa kuwa ni la Mungiki.
Hii leo wakazi hao waliandamana na kutatiza uchukuzi katika baadhi ya barabara za eneo hilo, wakilalamikia wanachodai ni uzembe wa polisi wanaodai umechangia ongezeko la uhalifu. Haya yanajiri baada ya kundi hili kuua mtu na kujeruhi watu watatu walipovamia vijiji vya Ishaweri, Githaruru na Ng'enda.
Kinachoshangaza wakazi hao ni kwamba eneo hilo liko mita chache tu kutoka makao ya Rais Uhuru Kenyatta.
Wakazi wa Ishaweri walifunga barabara ya Kenyatta inayounganisha mji wa Gatundu na barabara kuu ya Thika na kutatiza usafiri kwa saa kadhaa katika eneo hilo la Gatundu Kusini. Waandamanaji wanasema wamechoshwa na utepetevu wa polisi wanaodai kila mara wanafuatilia wanaopika pombe haramu pekee na kusahau usalama wao ambao ndio muhimu zaidi, na sasa wanadai kundi la Mungiki limezuka upya. Usiku wa kuamkia leo, kundi hilo la wahalifu wanalodai limekuwa likiwahangaisha kwa takriban mwezi mmoja sasa, lilivamia maboma kadhaa katika vijiji vya Githaruru, Ng'enda na Ishaweri. Katika kijiji cha Ishaweri walimuua kwa kumpiga risasi mwanaume wa miaka 25 Joseph Kagwa Kibe na kumjeruhi mkewe kwa kumpiga risasi mguuni. Kibe aliuawa alipotoka nje kujibu kamsa ya kakake ambaye nyumba yake ilikuwa imevamiwa na kundi hilo.
This time they came with a lot of force, armed with a gun.
The first time they came?
The first time they came, they came with panga and hiyo miti ya jembes.
Japo inadaiwa iliwachukua takriban muda wa saa nzima wahalifu hao kung'oa mlango huo, majirani waliosikia mayowe walishindwa kusaidia kwa kuhofia uhai wao baada ya wahalifu hao kupiga risasi hewani. Hata mbwa aliyejaribu kuwazuia aliuawa kwa risasi. Kinachotamausha ni kuwa maboma matatu yaliyovamiwa yako katika kata moja na boma la Rais Uhuru Kenyatta na mita chache kutoka kituo cha polisi cha Gatundu Kusini. Wiki moja iliyopita, mwanaume aliyetambuliwa kwa jina Bernard Kiruki alitoweka kwa njia isiyoeleweka. Daniel Mule, NTV.